Shukuru sana kwa siku ya leo chenye ambao tumefanya. Nimejaribu kuongea, tunashika watu, tukifika kwa station, kabla sijapanda hata gari, wananifuata kutoka nyuma. Sasa ninashindwa sasa, ama mahali tumeweka ni seli ama ni nini? Nimejaribu kuongea na chifu yangu na assistant chief yangu. Sasa wananiambia sasa kama tumefika kwa station na hao watu, sasa tutafanyaje? Sasa watoto wameharibika, hawaendi shule. Wamama wenyewe ndio wanakaa kwa pombe mpaka saa 3 ya usiku. Sasa watoto wameanza kucomplain. Ongea hivi, tumejaribu kufikia maskari wakuja hapa, wamekataa.
Hii area kuna pombe mingi sana. Tumejaribu, watu wangu wamejaribu, mpaka ikawa sasa lazima watafute njia wafike kwangu ili tuweke mikakati ya kumwaga hii pombe tuone kama tutamaliza. Sababu vile mnajua pombe nayo haina njia yoyote ya kuendelea ama ya kufanya kitu yoyote mbeleni. So tukaamua leo lazima tukuje hapa. Tuliongea na ofisi mbalimbali, tukafika area hii. Kwa hivi saa hii tumemwaga pombe 2720 liters ya Kangara. Tunaomba hao watu wa area hii, wale wote waliona tukifanya hii kazi na wale wako na hiyo wenye hatukufikia, tafadhali wawache before tuwafikie. Naomba na serikali tushikane mkono, machiefs wote wa area hii, community policing na wanakijiji, tuhakikishe ya kwamba tumeangamiza hii pombe. Hii ndio tupate watoto waende shule, watu wafanye kazi, wafanye biashara mbalimbali. Sababu pombe sio hiyo, sio peke yake ya kufanya biashara. Kuna biashara mingi sana ya kufanya.
Kwamba kama vile hapo awali tumesema ya kwamba kupambana na pombe haramu ni kitu kinatakiwa kufanywa na kila mtu, si tu machifu na manaibu na askari. Lakini sasa hapa ni kitendo tumeona kama watu wa clan elders, community policing na watu ambao wanaishi karibu na mahali pombe inatengenezwa. Tunapongeza sana kile kitendo watu wanafanya sasa, kuingia na kutoa ile pombe ambayo imezikwa chini na mahali inatengenezwa, kwa sababu wameona vile watoto wameharibiwa, wameona vile familia zimeanguka, na wale watu ambao wanafanya mambo kama haya wanaona ndiyo biashara tu. Lakini pia tungependa kuambia machifu na manaibu wao, hao ndio watu wanajua mahali pombe iko, wasije wakalala na serikali isilale. Ikiwa ni division moja kama sasa yale yamefanyika huko Mosocho, hapo tunataka watu wote sehemu hiyo waamuke na wafanye kazi, kuanzia askari, hasa manaibu wa machifu na machifu wenyewe. Kuna wale wengine tunapongeza kwa sababu wanafanya kazi nzuri, lakini kuna wengine wamelala. Sasa tukiona watu wa community wakienda kuvamia miji, kufanya crackdown ya pombe, ni kusema ya kwamba hata bila kuambia machifu, hata naibu wa chief, ni kusema ya kwamba hawa watu hapa wamefanya mahali pa kutoa pesa. Ni watu kama wamewapatia security. Kwa hivyo tusipatie mauti security.